Taarifa hiyo sasa tunaambiwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeliagiza shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa kushirikiana na sekretarieti ya miundombinu ya mkoa kuteua mara moja mkandarasi wa kujenga mradi wa maji taka eneo la Buguruni Kisiwani kufuatia kukamilika kwa usanifu wake.
Mkuu wa mkoa huo Said Meck Sadiki ametoa agizo hilo kwa DAWASCO mbele ya waandishi wa habari alipokuwa akitoa taarifa kuhusu usajili wa magari ya kusambaza maji na visima virefu jijini humo. Bwana Sadiki amesisitiza hakuna cha kukwamisha mradi huo kwa kuwa fedha zipo, ambapo katika hatua nyingine ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo, kwa wale wanaoishi pembezoni mwa mto Msimbazi, kutotupa taka ngumu kwenye mfereji huo wa Buguruni Kisiwani ili lengo la ujenzi lifanikiwe.
Wananchi wanatiririsha maji chafu na yanaingia katika mfumo wa mto huu wa Msimbazi. Sasa wenzetu wa DAWASCO tuliwaambia waangalie namna sasa ya kuhakikisha kwamba hapatiririki tena maji hovyo kutoka katika nyumba za wananchi na kwenda kuungana katika mto Msimbazi. Sasa humu katikati humu ndio matokeo yake yalikuwa yanasambaa maji taka ambayo ilikuwa inasababisha kwa kiwango kikubwa sana ugonjwa wa kipindupindu.
Baada ya siku za dini kuisha Jumapili, tunategemea atakuwa ameshaanza kazi, maana ni swala ambalo lazima tulifanye kwa kasi. Kwa hiyo by Jumapili, Jumatatu atakuwa ameshaanza.
Awali mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam alisema Januari 15 mwakani ndiyo tarehe ya mwisho ya usajili wa magari ya kusambaza maji na visima virefu jijini humo, na kwamba yeyote atakayekaidi agizo hilo halali la serikali linalolenga kupambana na ugonjwa wa kipindupindu atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Wale ambao hawatasajiliwa itakapofika tarehe 15 mwezi Januari, maboza hayo hayataruhusiwa, na yeyote atakayekamatwa anasambaza maji kwa boza ambalo halikusajiliwa atafikishwa katika vyombo vya sheria, kwa sababu tunasema huyu atakuwa anahatarisha watumiaji wa maji hayo. Hatuna uhakika ameyachota wapi, kwa sababu hana usajili unaotambuliwa kutoka kwa wenzetu DAWASCO. Kwa hiyo natoa wito na kutoa onyo waharakishe katika kipindi kilichobaki wale wote ambao hawajasajiliwa ili wapate usajili na wasambaze maji kwa mujibu wa kanuni na maelekezo kutoka DAWASCO.
Fauzia Yusuf, Channel 10.